Leseni, umiliki leseni uwe bilionea ni kitu kinawezekana. Kuna watu wao wamejitwini kuwa wavuta fero tu, kuna watu wamejitwini wao kuwa waponchaji, wanunuzi wa mawe. Kuomba leseni ni shilingi 50,000, hauna, si mnazo? Kumiliki leseni kwa mwaka mzima shilingi 800,000, wewe unashindwa kuomba leseni? Kwa hiyo tunajaribu kuwahimiza wachimbaji kabla hao wageni hawajachukua maeneo, na nyinyi mchukue maeneo, ili mwisho wa siku tutengeneze matajiri wanaokuwa ni Watanzania. Sasa ili tuweze kuwa na matajiri wa Tanzania, cha kwanza lazima tuepuke migogoro isiyokuwa ya lazima. Lazima tuepuke ubabe usiokuwa wa lazima. Ni lazima tutengeneze bylaws, sheria ndogo ndogo zinazotutawala. Nipongeze sana huu mgodi, kuna hizo sheria, na zile sheria tuzisimamie, kwa sababu mnavyokuwa watu wengi mnatofautiana mtizamo. Kuna anataka hela ya jioni, kuna anayetaka tu hela ya kununua mahindi kibaba, kuna mtu ana ndoto zake anataka kujenga ghorofa kubwa, kuna anayetaka kuendeleza mgodi uwe endelevu. Tusipowaunga mkono mawazo yale ya watu ambao ni positive, mtashangaa mgodi huu utakufa, badala ya leseni 3 kwenda 4 itabaki leseni 1 kurudi nyuma na hatimaye 0. Kwa hiyo niwaombe wachimbaji, tuache masuala ya migogoro, tuache masuala ya kipolisi, tutengeneze mabaraza ya ushauri katika eneo la migodi yetu kwa kushirikiana na FEMATA. Tukiweka haya mabaraza ya ushauri itatusaidia zaidi kupata solution kabla hatujaenda huko, kwa sababu kinachotakiwa, kuna kitu Kiingereza kinasema divide and rule, wagawanye ili watawale. Sasa wewe unapeleka kule, mwenzako anachungulia tu, hapa kuna kadiri, kesi haiishi mahakamani, kesi haiishi mahakamani. Kwa hiyo mtageuka kuwa dili. Tukiendelea kuwa na haya mamigogoro, sisi tutakuwa dili kama swala anapopita mbele ya simba. Yes. Kwa hiyo nashauri wachimbaji, migogoro yenu tatueni ndani ya migodi yenu hapa. Ukiwa mgogoro mkubwa, basi utapanda kwenda huko juu ili tuweze kufanikiwa. Sasa ndugu zangu wachimbaji, sasa hivi serikali kama nilivyosema, mimi ndio nasema kwa niaba yenu, imejipanga kuhakikisha kwamba mchimbaji mdogo anatoa 5% sasa tunachangia kwenye pato la taifa kwenda 10%. Maana na lengo ya kuchangia yale mapato kwenda kwenye 10% au kwenda juu zaidi ni kwamba nyie muendelee kuheshimika sasa, muonekane kwenye kikapu mle ndani cha kuchangia au madaraja na nini, na nyie mnatoa. Sasa hivi tunatoa 5% na sisi sasa tupeleke 10 na kufika 5 ni maspika haya haya. Sisi kama wachimbaji tulijimobilize, tukakaa na wachimbaji wenzetu kote Tanzania, tukashauriana, tukampelekea Mheshimiwa Rais wa enzi hizo, Mheshimiwa Magufuli, na mama akiwa makamu, na mama ndio aliyasimamia yale mapendekezo 24 tukayapeleka. Mheshimiwa Rais alitengua yale na sheria zikarudi. Kodi yetu ilikuwa ni 35%, ilishuka mpaka 7%. Juzi nilipotaka kupandishwa nikamwambia bado muda hujafika, hebu tusubiri mwakani. Na niwaambieni wachimbaji wenzangu, sasa hivi wachimbaji wanachimba Matabe kule, kama unaona Nyandolwa, Bariadi, hapa na sehemu nyingine kuna wachimbaji sasa, badala ya milioni 6 tunaotamka wanaenda milioni 8. Sasa ili tuweze kufanikiwa na kuingia kwenye huo uchumi wa kati, kwanza lazima tuchangie serikali. Cha pili lazima tuzuie udhibiti na wizi na utoroshaji wa madini. Lazima tuzuie, sisi ndio tunazuia, na sio mpolisi, sio afisa madini. Ni sisi tunatakiwa tuzuie. Faida ya kuzuia ni nini? Ni kwamba tunaaminika. Yaani tutakuwa tunaonekana kwamba na sisi tunachangia. Kwa hiyo mtu akutishi. Leo ukipita Aliviete hilo hakuna mtu kukufuatilia, wewe unalipa kodi. Wakiingia huko wanakuta John Bina amelipa milioni 400. Musa amelipa milioni 100, nimezikuta hapa zimelipwa bilioni kadhaa hapa. Lakini zamani ulikuwa ukipata kitu wanakufuata huko kwa sababu kila kitu chako hakiko wazi. Kwa hiyo tuweke mambo yetu wazi ili serikali tuamini.